Arusha it is what it is. Hiyo inaitwa kunya jamba risha tapika jifukie. Arusha ni makao makuu ya hip hop.
Naam, unapoambiwa Arusha ni makao makuu ya hip hop Afrika Mashariki, sio swala la utani wala mchezo, bali watu wamefanya kazi kubwa sana na bado wanaendelea kuchapa kazi. Sasa hii ni exclusive ambayo Decobi nimefanya na Lord Eyez, gaidi la rap, akielezea ni kwa nini Arusha ina sifa za kuwa makao makuu ya hip hop Afrika Mashariki. Hii ni Kiswahili TV, Lord Eyez huyu hapa, tumsikilize.
Sababu Arusha ni mji wa hip hop na Arusha tulikuwa tunapata miziki ya hip hop kabla haijafika Dar, kabla haijafika Nairobi, kwa sababu Arusha ni mji wa kitalii. Kwa hiyo mtu jana imetoka album ya Tupac, mgeni kutoka Marekani anakuja nayo Arusha. Unasikiza, unajua? Mtu ametoka Ulaya anakuja nayo Arusha, si ndio? Kwa nini ni makao makuu? Kwanza wanapenda hiyo culture, ni culture ya Arusha hip hop. Iwe ni mtoto wa kike, iwe ni mtoto wa kiume, iwe ni mama, iwe ni baba. Pili, tulianza kurapu mapema sana kabla Bongo Flava haijaanza. Wakati huo da kulikuwa kuna KU kwanza unit labda, nyuma yake labda nimeambia kuna wagumu weusi asilia. Arusha tulikuwa tuna X Plastaz, tulikuwa tuna Chompong Clan, tulikuwa tuna High Voltage, tulikuwa tuna Hardcore Unit nikiwepo ndani, Spark Dog, JCB. Tulikuwepo tuna Underground Niggas, Stop a Rhyme akiwepo ndani. Tulikuwepo kuna High Voltage, tulikuwepo tuna makundi mengi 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 ya muziki wa hip hop. Kwa hiyo ile culture na ile nimewambia, ile ilikuwa kila Jumapili ni siku, ni kilinge cha nguvu ambacho Tanzania nzima kulikuwa hilo jambo, hakuna sehemu kunatokea kinachotokea hapo. Kwa hiyo imejenga na imekuza na imewakilisha, na ukija kuchukulia nako tunako Soldiers. Mpaka leo umeona watu wanaoiulizia, mpaka leo umeona madude kama hayo mawatuwezi yananembea, ni kwa sababu yalijengwa na yalitengenezwa na watu wa hapa Arusha, na ndio waliotuinua sisi tukawa Tanzania, East Africa na kona nyingi, mpaka inakuja tunatengeneza weusi. Umeona weusi tumekuwa tukisimamia na kuongoza muziki wa hip hop mpaka leo. Viwango havishuki. Kwa hiyo hizo bars ambazo Arusha tulishaziweka, ambazo Arusha ilishawekwa, unaona kama X-Plastaz, Rafnelli, Zigila, Jason walienda kupiga madude Amsterdam na Jumanne. Miaka hiyo hakuna, wameenda kupiga tour Ulaya kuwakilisha hip hop ya Arusha miaka hiyo. Mpaka leo tunasikia nini dhambi kwa mwenye dhiki, kipi haram, kipi halali. Ni viwango vilipigwa miaka 30 karibia iliyopita. So